Septemba 16, leo siku ya Jumapili, siku ya ibada kwa Wakristo, lakini pia siku ya gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumapili, kadhalika gazeti la michezo, gazeti la Spoti Leo ambalo lenyewe linaandika habari za michezo mwanzo mwisho. Mimi naitwa Brown Jonas, lakini hii hapa ni Daily News Digital, hakikisha umesubscribe. Kama kawaida, nitakufahamisha vichwa vya habari vilivyoandikwa kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Lakini kwanza ni kufahamishe kuhusiana na msamiati wa leo, neno la Kiswahili ambalo neno feleti. Feleti nilipia mtu fungu la fedha ili asamehewe, aachiwe au afunguliwe kifungoni. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndiyo ambayo inasaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nikufahamishe vichwa vya habari, nianze na gazeti la Sunday News. Karibu sana. Kichwa cha habari kwenye ukurasa wa mbele kabisa kubwa ni ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan aagiza mamlaka za mikoa kutenga bajeti kwa ajili ya kuadhimisha tamasha la urithi kila mwaka. Ufafanuzi wake kwa kina umesheheni leo kwenye gazeti hili la Sunday News. Habari nyingine ni daraja la juu Tazara Flyover la wakivutio kwa wananchi Dar es Salaam. Undani wa kile ambacho kinaendelea kwenye daraja hilo flyover Tazara, leo gazeti la Sunday News limekuandikia kwa kina. Lakini pia kuhusiana na uchaguzi mdogo Ukonga pamoja na Monduli, habari hiyo pia nayo leo imeandikwa kwenye gazeti hili la Sunday News. Kwenye upande wa michezo, Ndanda wailipua Simba ya tema point 2 Mtwara. Lakini ligi ya cricket ya GP Shield ya wavutia wengi. Na habari nyingine ni Dodoma yapania kuandaa mashindano bora ya ligi ya wavu taifa. Undani wa taarifa hiyo ya kimichezo, kisha unapata nakala yako leo ya gazeti la Sunday News ili uweze kusoma undani wa taarifa hiyo. Nigeukie gazeti la HabariLeo Jumapili, kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni wamiliki wa hoteli ya Musoma Utegi kunaswa. Undani wa taarifa hiyo kwa namna gani? Basi kisha unapata nakala yako ya gazeti la HabariLeo. Serikali yatenga asilimia 45 ya ardhi kwa hifadhi. Lakini habari nyingine ni TAA yatangaza tozo mpya uwanja wa ndege Dar, na wapiga kura kuchagua leo wabunge Ukonga Monduli, habari ambayo pia tumetazama kwenye gazeti la Sunday News. Habari katika picha kwenye gazeti hili la HabariLeo ni magari yakipita juu ya daraja la juu la Patrick Mfugale lililopo Tazara, Dar es Salaam, na uchambuzi wake pia umewekwa hapo leo, unaonekana vizuri kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo Jumapili. Kwenye habari katika michezo, habari za kimichezo leo kwenye gazeti hili, Ndanda waiduaza Simba, lakini pia Makambo atamba kuendeleza dozi. Habari nyingine, Liverpool Chelsea za ng'ara EPL, lakini Pogba amchanganya Mourinho. Undani wa taarifa hizo, undani wa vichwa hivyo vya habari nilivyokufahamisha, hakikisha unapata nakala ya gazeti la HabariLeo leo siku ya Jumapili. Upande wa michezo, gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho ambalo linaandika habari mbalimbali za kimichezo pamoja na za burudani zinasheheni kwa kina. Makambo raha tena, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa kwanza, wa mbele kabisa wa gazeti hili la Spoti Leo. Lakini Samatta aja kivingine Ulaya na Boko azungumzia kilichoiumiza Simba. Utamu umeanza kunoga EPL. Hizo ni kwa ufupi tu undani wake. Makala mbalimbali za kimichezo, habari ambazo kimsingi zinaandikwa kwa weledi kabisa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Usiache kupata nakala ya gazeti la Spoti Leo, lakini pia inapatikana kwenye mtandao, lakini pia tufuatilie kwenye Facebook ya Spoti Leo, utaweza kufahamu masuala mbalimbali ya michezo. Lakini pia kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yote yanatokea. Mimi naitwa Brown Jonas. Hakikisha leo umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata video ambazo tunakuwekea. Asante sana, na mimi nakutakia siku njema ya Jumapili.